Temeke, hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya watoto Temeke. Tunao mambo mengi ya kwenda kujadili hapa, lakini kubwa zaidi ni kutizama sheria ya mtoto 2009 na wajibu wa mahakama katika kulinda maslahi mapana ya watoto. Hapo baadaye pia nitakupa wasaa mtazamaji uweze kutupigia simu moja kwa moja hapa studioni, uulize swali, utoe maoni, hata ukosoe haya ambayo tunakwenda kuyajadili. Mimi ni Jacqueline Slim, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu pia Juliet Robert. Juliet, karibu tuwe pamoja.
Asante sana Jacqueline.
Nakushukuru sana, karibu sana katika studio zetu.
Asante, nashukuru.
Kabla hatuja kwenda kujikita moja kwa moja kwenye mada na nini ambacho pengine mahakama mnafanya katika kulinda watoto, tuifahamu angalau kidogo sheria hii ya mtoto ya mwaka 2009.
Asante ndugu mtangazaji. Sheria ya mtoto ni sheria namba 21 ambayo ilitungwa kwa lengo mahususi kabisa la kuangalia haki, ulinzi, lakini pia na ustawi wa mtoto katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii ilikuwa ni matokeo ya sera ya serikali, lakini pia ni matakwa ya mikataba ya kimataifa ambayo nchi imeingia baina yetu sisi na duniani huko, kwa maana ya Umoja wa Mataifa. Ipo makubaliano au mkataba wa kimataifa ambao unazungumzia haki na ustawi wa mtoto, lakini pia huko mkataba wa Afrika ambao unazungumzia jambo hilo hilo pia la ustawi na haki za mtoto. Kwa hivyo ilikuwa ni matokeo ya utekelezaji wa mikataba hiyo, lakini pia sera. Lakini kubwa kuliko ilikuwa ni katika kuleta usawa au uwiano wa sheria, kwa sababu kabla ya sheria hii iliyotungwa mwaka 2009 kulikuwa kuna sheria mbalimbali ambazo zinagusa masuala yanayohusu watoto ambayo yalikuwa sasa yanaleta tafsiri tofauti tofauti na hivyo kufanya kuwa na mkanganyiko ambao ulikuwa unaleta shida kidogo katika kushughulikia masuala yanayohusu watoto. Mathalani, changamoto mojawapo ilikuwa katika kusema umri wa mtoto ni upi hasa. Mtoto unaposema mtoto, mtoto ni nani? Kwa hivyo sheria hii ilipokuja sasa ikaleta utaratibu au namna ambavyo mtoto atazungumzwa kwamba mtoto ni mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 18. Hivyo ndivyo sheria ya mtoto inavyosema. Kwa hivyo sheria hii ipo kwa ajili ya ulinzi, haki na ustawi wa mtoto.
Kuwepo kwa sheria kama hizi ni hatua moja, lakini utekelezaji wake pengine ni hatua nyingi, na wamezungumza vizuri hapo kwamba ni sheria ambayo imekuja wakati pengine taifa likijaribu kuungana na mataifa mengine huko duniani kwenye masuala mazima ya kumlinda ama kulinda maslahi mapana ya mtoto. Kwa Tanzania utekelezaji wa sheria hii pengine unafanya vizuri kwa kiasi gani?
Ni kwa asilimia kubwa sana unafanya utekelezaji unafanikiwa kwa sababu kabla ya sheria hii kuja, kama nilivyosema hapo awali kwamba kulikuwa kuna ombwe la namna mtoto anatafsiriwa, namna mtoto anachukuliwa haki zake au wajibu zake na wajibu wa jamii na wazazi wa watoto au mtoto katika kumlinda mtoto. Baada ya sheria kuja, tumeshuhudia kwamba watoto wanalindwa kwa namna ambayo ni tofauti kidogo na ilipokuwa awali, kwa sababu sasa mtu yoyote anafahamu kwamba mtoto ni mtu yoyote mwenye umri wa miaka chini ya miaka 18, na hivyo anakuwa anafahamu kabisa nikifanya jambo fulani maanake sheria itachukua mkondo. Na ninasema hivyo kwa sababu sheria hii pia imeweka adhabu mbalimbali kwa mtu atakayekiuka kufanya au atakayefanya mambo ambayo yanaenda kinyume na maslahi mapana ya mtoto. Mathalan, sheria inazungumzia kuto kuwafanyisha watoto kazi ambazo ni ngumu, ambazo haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria ya kazi. Kama utakuta unafanya hivyo, basi utapata adhabu ya kulipa faini ama unaweza kwenda kufungwa jela kabisa. Lakini pia hairuhusiwi kuwabagua watoto, hairuhusiwi kuwafanyia ukatili wa kijinsia. Zote hizo sheria hii inashughulikia, na kumekuwa na uwepo wa mahakama ya watoto ambao imeanzishwa pia au imezungumziwa katika sheria hii, ambayo kimsingi inashughulikia masuala yote ya watoto kuhusiana na watoto wanaokinzana na sheria, kwa maana yale watoto ambao wanafanya makosa ya jinai. Lakini pia inashughulikia masuala ambayo yanawakuta watoto ambao wamekumbana na mfumo wa sheria. Kwa mfano, mtoto anaweza akawa amezaliwa na wazazi ambao wamefika sehemu hawawezi tena kuishi pamoja, wanatengana. Sasa hoja inakuwa mtoto huyu ataenda kuishi na nani baada ya wazazi wamekuwa wametengana. Kwa hivyo sheria hii imeweka utaratibu kwamba mtoto huyu sasa mahakama itaamua anaishi na nani kati ya wazazi hao wawili. Yes.
Asante sana Juliet.
Asante sana Mheshimiwa, tusaidie nikurudishe kidogo tu kwenye ulichoelezea mwanzoni kwamba sheria inazungumzia ustawi, haki za mtoto na ulinzi wa mtoto. Sasa mahakama kwenye kutekeleza hilo inasimama wapi na wakati gani?
Swali zuri sana ndugu mtangazaji.
Kama nilivyosema hapo awali, sheria hii imekuja na imetoa maelekezo ya kuwepo kwa mahakama ya mtoto au kutokuwepo na mahakama ya mtoto ambayo ipo hata sasa inafanya kazi. Kwa hiyo mahakama inasimama hapo kwa sababu kama tunavyofahamu sote kwamba jukumu la msingi la mahakama ni kutafsiri sheria. Kwa hiyo kazi ya mahakama au ushiriki wake mahakama katika kutekeleza sheria hii ni katika kutafsiri sheria, na inatafsiri sheria kwa lengo moja tu la kuhakikisha ulinzi, haki na ustawi wa mtoto niliozungumzia unafikiwa. Na mojawapo ya mambo ambayo inayafanya, kwa mfano, kama mtu atakiuka, kama nilivyosema awali, kama mtu atakiuka sheria ya mtoto au sheria nyingine yote ambayo inamgusa mtoto moja kwa moja, basi mahakama ina wajibu kwanza si tu kuadhibu, lakini pia kuelewesha au kuelimisha watu kwamba utaratibu wa sheria unapaswa kuwa hivi. Kwa sababu ikumbukwe katika mahakama ya mtoto ambako sheria hii inatekelezwa kwa ukubwa zaidi, tunashirikiana na wadau wengine tofauti na mahakama. Wapo maafisa wa ustawi wa jamii ambao wanakuwepo mahakamani pale kwa ajili ya kuhakikisha maslahi mapana ya mtoto yanatekelezeka au yanakuwa yanafikiwa. Kwa hiyo mahakama inashiriki moja kwa moja kwa kufanya tafsiri ya hii sheria, na kuna kanuni chini ya sheria hizi ambazo zinaelekeza namna mashauri yataendeshwa katika mahakama ya watoto, ambao lengo kubwa kabisa ni kulinda maslahi ya watoto. Mathalan, tunazungumzia mashauri katika mahakama ya watoto hayasikilizwi katika mahakama ya wazi kwa ajili ya kulinda usiri wa taarifa za watoto, lakini hautaruhusiwa kuchukua labda picha za video au picha za kawaida. Lakini pia watoto wanao haki ya kupewa uwakilishi wa kisheria pale wanapokuwa mahakamani, kwa sababu inaaminika hawana uwezo wa kuelewa wao wenyewe nini kinaendelea pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo mahakama inahakikisha maslahi mapana ya mtoto yanalindwa endapo watoto watakinzana na sheria ama watajikuta wameingia kwenye mfumo wa sheria kwenye mazingira ambayo niliyaeleza hapo awali.
Juliet,
Na tunajua kwenye mashauri mahakamani kunakuwa na pande mbili. Mtoto sasa kisheria haki zake na ustawi wake unapokiukwa, ni nani pande hizi mbili inakuwa ni nani anayeleta shauri na yule anayekuwa anakuwa mdaiwa kwenye shauri ni nani?
Okay, asante ndugu mtangazaji. Nimesema hapo awali kwamba watoto wana namna mbili wanajikuta wako kwenye sheria. Kuna hiyo anakuwa amekinzana na sheria. Tunaposema amekinzana na sheria, tunashuhudia kuna watoto tunaambiwa amempiga mtu amemuua, au tunasikia mtoto ameiba. Hao wamekinzana na sheria. Kwa kesi hizo jamhuri ndio inaleta mashauri mahakamani, kwa maana ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP ndo anaanzisha hayo mashauri mahakamani baada ya kuwa amepokea taarifa kutoka kituo cha polisi kwa utaratibu ule ule wa kawaida wa kuendesha mashauri ya jinai. Kwa hiyo mwendesha mashtaka wa serikali ataleta shauri mahakamani, upande wa mtoto utakuwepo na uwakilishi kama nilivyosema hapo awali, then shauri inaendelea. Lakini katika yale mashauri mengine ambayo watoto wamejikuta kwenye mifumo, manake mdai au mdaiwa hawi mtoto mwenyewe isipokuwa wazazi ama mtu mwingine yeyote ambaye anaona maslahi ya mtoto hayafuatiliwi, hasa maafisa ustawi wa jamii wamekuwa wakifanya hivyo kwa kuleta mashauri ambayo wanawaleta mashauri kuomba mahakama itoe amri kwa ajili ya ulinzi wa watoto ambao wanaonekana wa haki zao zinakiukwa.
zipi kesi ambazo zimekuwa pengine mkikutana nazo kwa kiasi kikubwa kwenye masuala mazima haya ya kumlinda mtoto?
Kesi kubwa, kwa kiasi kikubwa tunapokea sana kesi za jinai. Kwa upande wa kesi za jinai ni kesi za watoto ambao wamekinzana na sheria katika eneo la makosa ya kujamiana kwa maana ya ulawiti. Hayo tumekuwa tunayapokea kwa wingi, lakini kwenye masuala yanayohusu watoto wanaoingia kwenye mifumo ya kisheria au wanajikuta kwenye mifumo ya kisheria, mashauri yanayohusu matunzo ya watoto yamekuwa ni mengi sana sana sana, kwamba wazazi wanafika sehemu labda wajibu hautekelezi kwa vile ilivyostahiki kwa ajili ya kulinda au kuleta ustawi wa mtoto. Kwa hivyo mmoja wa wazazi anaamua kuja mahakamani kwa ajili ya kuiomba mahakama itoe amri, huu upande wa pili uende kuchangia au kutoa matunzo kwa ajili ya mtoto husika.
Uzoefu unaonyesha kumekuwa na changamoto ya kipengele hiki cha utoaji wa ushahidi. Pengine ustawi wa jamii unaweza kaleta mtoto amelawitiwa, wazazi wakarudi nyuma na vitu kama hivyo. Pengine hii inarudisha nyuma kiasi gani nyinyi kama mahakama katika kusaidia kundi hili la watoto?
Ni changamoto ambayo ipo kama unavyosema ndugu mtangazaji. Kunakuwa kuna kurudi nyuma kwa sababu uelewa kwanza wa wananchi wenyewe, namna wanachukulia hayo makosa, yani hawaoni kama ni kitu kikubwa kiasi cha kuona anahitaji kuonyesha ushirikiano ili mahakama iweze kufikia haki au kutenda haki kwa mtoto ambaye anakuwa ameathirika au amekuwa muhanga wa hilo tukio. Lakini pia ili afisa ustawi wa jamii aweze kuleta ushahidi au aweze kuisaidia mahakama kufikia maamuzi, au kama ni mwendesha mashtaka aweze kuleta ushahidi kwa usahihi, watu wa muhimu sana ni wale wale ambao tukio limetokea kwenye eneo kwa mara ya kwanza, ambao mara nyingi wanakuwa wazito sana kutoa ushirikiano, na shida kubwa ni uelewa tu nadhani. Yeah.
Asante sana Juliet, karibu.
Na sasa hapo mahakama katika kutimiza huo wajibu wa kumlinda mtoto mnafanyaje baada ya kuiona hiyo changamoto? Kuna namna nyingine inaweza ikaletwa ushahidi ukapatikana tofauti na wale ambao wanatakiwa kutoa ushahidi alafu wamerudi nyuma, kwa maana vitendo wakati mwingine vinafanyika kwenye familia, wanalinda wanafamilia.
Ni sahihi, matukio si yote lakini mengi yanatokea kwa watu wa karibu karibu. Kwa hiyo inakuwa ngumu kufikiria kwamba mimi kama mjomba au shangazi naweza kwenda kutoa ushahidi nikijua kabisa binamu ataingia kwenye matatizo kisheria. Kwa kama mahakama kumekuwa na ushirikiano na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kwa kusaidia kuwapa ile motisha kwa kuwaita, kwa kusema kwamba utafika mahakamani. Lakini pia kama kwa mfano ushahidi mzuri sana unakuwa ni wa daktari, lakini wale watu wengine wa kawaida ambao kama wanavyozungumzia mtangazaji kwamba ni wananchi wenyewe katika eneo la tukio, maafisa wa ustawi wa jamii wanahusishwa kwenda kuwashawishi na kuwaeleza umuhimu wa kufika mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi. Lakini kwa hawa wataalamu pia jamhuri imekuwa ikiwapatia malipo kwa ajili ya kuja kufanya kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo kidogo inasaidia, na mahakama imekuwa inajitahidi kutoa amri kila wakati kwa ajili ya kuhakikisha ushahidi unapatikana.
Juliet.
Na hapa pia tusaidie mheshimiwa, taratibu zikoje za kufungua mashauri kwa mtu pengine anayeona kuna mtoto haki zake zinakiukwa, kwa sababu wakati mwingine watu wanaacha yanapita kwa sababu ya kuogopa mlolongo pengine wa kuja kufanya hayo mashauri na kwenye kuyafuatilia.
Sawa, kwa mujibu wa sheria hii ya mtoto 2009 imewataja wadau mbalimbali ambao wanashirikiana na mahakama katika kuhakikisha ustawi wa watoto unafikiwa. Wadau wakubwa kabisa ni afisa wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo mara nyingi na kuna kanuni za uendeshaji wa mashauri katika mahakama ya watoto ambao ndio inasimamia kwa kiasi kikubwa hii sheria. Maafisa wa ustawi wa jamii ndio wamekuwa wanatumika sana, na mtu yeyote kama anaona kuna tukio la mtindo huo, ofisi za ustawi wa jamii zipo katika maeneo yetu katika kila kata. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo mtu anaweza akaifanya kwa haraka ni kuripoti kwa afisa wa ustawi wa jamii ambaye yeye sheria imempa mamlaka ya kufungua shauri yeye kama yeye, au kuenda kuanzisha malalamiko kituo cha polisi yeye kama yeye kwa ajili ya ustawi na ulinzi wa mtoto husika. Si lazima mashauri hayo yaanzishwe tu kwa kugunduliwa na polisi, maana kuna mazingira ambayo polisi hawapati hizo taarifa kwa wakati.
Kwa wakati.
Yeah.
Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kama ndio kwanza tunajiunga nasi, ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Kumekucha. Tunaye na tutaendelea kuwa naye hapa Mheshimiwa Veronica Mtete, huyu akiwa ni hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya watoto Temeke. Tunazungumza masuala mengi, lakini kubwa zaidi ni sheria ya mtoto 2009 na wajibu wa mahakama katika kulinda maslahi mapana ya mtoto. Ni wakati mzuri wewe kushiriki nasi moja kwa moja hapa, kutupigia simu, kuuliza swali, kutoa maoni, hata kukosoa ambayo tunaendelea kujadili kupitia nambari yetu ambayo iko wazi hivi sasa ya 0759427888. Tupigie moja kwa moja hapo, nambari ni 0759427888. Umeeleza mambo mengi kwenye masuala haya ya sheria, na uzuri wewe ni mtaalamu. Mtu anaweza akajiuliza katika sheria hizi hizi na namna ambavyo mahakama mnaendesha mashtaka mbalimbali hasa katika mahakama hizi za watoto, ipo adhabu pengine ya kunyongwa ama kuhukumiwa maisha, ama hii inabakia tu kwenye taratibu za watu wazima?
Sawa, kwa mujibu wa sheria hii ya mtoto, kwa sababu kumbuke tumesema lengo ni kulinda haki, ustawi na ulinzi wa mtoto, lakini pia ikumbuke kwamba watoto ndo tunasema ndo taifa ambalo tunalitegemea hapo baadaye. Kwa maana yake tunajaribu kuwalinda kwa namna tunayoweza, lakini kwa wakati huo huo tunawarekebisha pale wanapokuwa wanakosea. Kwa hiyo kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania ni sehemu, na ndio maana tulifikia kutengeneza hii sheria. Kwa sheria hii ya mtoto hakuna adhabu ya namna hiyo.
Kwa mradi tena tunao simu ya Hamisi kutoka Tandale, tafadhali karibu.
Asante. Habari za asubuhi.
Salama, karibu.
Asante. Sasa mimi nina shemeji yangu ameolewa, pengine akaachika, kazaa watoto wawili. Sasa la watoto wawili Mume wake baadaye akamnyang'anya wale watoto. Kwa hiyo alipomnyang'anya wale watoto, kwa sababu mmoja ana miaka 1 miwili, ana miaka 2 na kuna mmoja ana miaka 4. Sasa alipomnyang'anya wale watoto, watoto wanakaa kwa mama kambo, sababu kawaida hivi katikati hapo. Sasa watoto wananyanyaswa, wanapigwa mpaka ngumi za tumbo. Sasa mwenyewe alipopata taarifa ushemeji yangu akajaribu kwa ustawi wa jamii kwenda kuwadai watoto wake. Lakini alipoenda ustawi wa jamii, yule shemeji yangu mimi ni askari pia wa kituo cha Msimbazi pale polisi. Akanamtukana mpaka pale ustawi wa jamii. Na ustawi wa jamii wakamwambia kabisa kwamba watoto hatapewa. Ushanifahamu? Sasa mimi sijawahi kuona sheria hiyo kwamba watoto wadogo wanakaa na mama wa kambo wakati mama mzazi yupo. Hii sheria imetoka wapi? Umeona? Kwa hiyo mimi na swali langu mimi nataka niulize hapo. Kuna sheria hiyo?
Haya, na kwa sababu tunaye hapa hakimu atakusaidia vyema, na kama pengine utahitaji ushauri zaidi atakupa namna ya kuweza kukutana naye moja kwa moja. Hebu tuzungumze na Bwana Hamisi, ameleta changamoto hiyo.
Ni changamoto aliyoizungumzia Bwana Hamisi ni changamoto ambayo watu wengi wanakutana nayo, lakini sheria ya mtoto kama nilivyosema imekuja kutatua hayo matatizo yote. Mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto, mtoto yote ambaye yuko chini ya miaka 7 anapaswa kukaa na mama yake mzazi. Labda kama kuna mazingira ambayo yanafanya hilo jambo linashindikana, ikiwemo kuonekana labda mama yake mzazi anamvunjia haki zake. Maana kuna mama ambao labda anapiga sana mtoto au hamhudumii vile inavyostahiki, basi hapo mtoto huyo atachukuliwa kwa ajili ya kwenda kukaa na mtu mwingine. Lakini kama mtoto yuko chini ya miaka 7 na mama yake yupo hai, anastahili kukaa na mama yake mzazi, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria katika fungu la 26 fungu dogo la pili la sheria hii ya mtoto. Lakini pia ni kwa maslahi mapana kama tunavyosema kwamba mtoto akikaa na mama yake katika umri huo inamsaidia katika ukuaji wake. Kwa hiyo kama watoto wamepokwa, kwa sababu muda ni mchache hatujajua mazingira halisi yalikuwa ni kitu gani, anayo haki ya kwenda kutafuta haki mahakamani katika mahakama ya watoto.
Pengine unaweza kumsaidia labda aje wapi, akupateje?
Ndio nilikuwa nataka kumwelewesha.
Karibu.
Kwa mkoa huu wa Dar es Salaam sasa hivi tunacho hicho kituo jumuishi Temeke ambacho kinazungumzia masuala yote ya familia. Kwa yeye akifika pale aulizie mahakama ya watoto. Akifika mahakama ya watoto, uzuri tuna pia wasaidizi wa kisheria wako ndani ya jengo hilo hilo. Ataelekezwa aende kawaone hao, watamsaidia kwa ajili ya kuanzisha mashauri ya kuomba mahakama impatie hao watoto katika shauri ambayo tunaita custody au shauri la ulinzi wa watoto. Then huyo mzazi mwenzie atajulishwa ili aweze kufika, maana kesi ni ya pande mbili, lakini mahakama itakaporidhia na kwa mazingira ya umri wa watoto, basi inaweza ikampatia hao watoto akaendelea kuishi nao.
Haya, nadhani pia atakuwa amepata namna ya. Ulikuwa unahitimisha kwenye masuala mazima ya hukumu za adhabu kali kwa watoto ambazo mnatoa ni nini?
Kwa mujibu wa sheria kama nilivyokuwa nasema, hakuna adhabu ya kifungo kwanza inayoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Kwamba watoto wote wataadhibiwa kwa adhabu tofauti na ile ya kukaa gerezani. Na sababu ni rahisi kwamba huyu ni mtoto mdogo, kumweka katika mazingira ya gereza kama tunavyofahamu inamletea shida katika akili yake, lakini pia si sahihi. Kwa hiyo sheria imetoa adhabu mbadala. Adhabu hizo zipo za kuachiliwa kwa masharti, lakini zipo adhabu za kuwapeleka katika shule tunaita za maadilisho, approved schools, kwamba unampeleka huko ili akapate kujifunza na kurekebishwa pale ambapo alifanya nini, alikosea. Lakini pia kuna adhabu ambayo inatolewa ya kumweka chini ya uangalizi, probation order, kwamba anapewa adhabu kwamba utakuwa chini ya uangalizi wa afisa ustawi wa jamii ambaye atakuwa anamfuatilia, anaangalia mienendo yake na kumsaidia katika kumreform au kumrekebisha.
Kumbadilisha.
Yes.
Haya, Juliet Robert.
Asante Jacqueline. Mheshimiwa, kwenye utekelezaji wa mahakama katika kulinda haki za mtoto ulizungumza hapo mwanzoni wakati tunaanza haya mahojiano kwamba wakati mwingine kuna sheria kukinzana, na tunaliona hili kwenye swala umegusia la umri wa mtoto kwamba inaonekana ni mwenye chini ya miaka 18, lakini ukiangalia kwenye sheria zingine, mfano sheria ya ndoa, tunaona na yenyewe mtoto wa miaka 14 anaruhusiwa kuingia kwenye ndoa ambayo imekuwa ikileta mjadala, japo tunatambua kwamba mahakama ilishatoa hukumu yake kwenye eneo hilo, lakini kwenye utekelezaji bado hakujafanyika. Hili linaleta ugumu gani kwenu mahakama katika kusimamia maslahi na ustawi wa mtoto kwenye eneo hili linapokuja shauri la namna hii?
Sawa sawa, uko sahihi kwanza kusema mahakama ya rufani ilishalitolea maamuzi swala hilo. Na kama unavyofahamu kwa utaratibu wetu sisi wa sheria wa nchi, sheria itabadilishwa kwa utaratibu rasmi wa bunge, kwa maana ya serikali kupeleka huko mswada then bunge libadilishe, ambacho bado hicho kitu hakijafanyika hata sasa. Kwa sababu hakijafanyika, basi sheria ile inaendelea kuwa kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo imekuwa inaleta ukakasi si kwa wananchi peke yao, lakini pia inaleta ukakasi katika utekelezaji wa kuangalia maslahi mapana ya mtoto. Lakini kama nilivyosema awali, sheria hii ya mtoto ilikuja kwa ajili ya kuyajumuisha masuala yote yanayohusu watoto katika sheria moja. Kwa hiyo kwa sasa tafsiri ambayo inasimama kwa uhakika katika mahakama yetu, kwa sababu sisi tunazungumzia masuala ya watoto wanaokinzana na sheria ama wanaojikuta kwenye mifumo ya sheria, umri wa mtoto ni ule wa chini ya miaka 18. Sasa inapofika kwenye tafsiri ya umri wa miaka 14 ambao ni kwa mujibu wa amri ya mahakama, au 15 kwa ruksa ya wazazi kama ambavyo sheria ya ndoa inazungumzia, kwa kuwa sheria hiyo bado haijafanyiwa marekebisho, bado tafsiri ile kwenye sheria inaendelea kubaki kama inavyoonekana, ikisubiria utekelezaji wa serikali kwenye maamuzi yaliyotolewa katika rufaa ambayo ilisikilizwa na mahakama ya rufaa. Lakini hiyo ni changamoto, ninakiri ni changamoto ambayo inasumbua watu wengi, wananchi wenyewe, lakini pia wale watu waliopo katika uwanda au tasnia ya sheria wanafahamu hiyo imekuwa ni ukakasi. Lakini tunategemea kadiri siku zinavyoenda, kwa sababu mafungu hayo yaliwekwa si kwa nia mbaya kwa kipindi hicho ambacho sheria ilikuwa inatengenezwa. Kwa utapofika wakati, tunaamini kabisa serikali italishughulikia hilo swala.
Lakini nyinyi kama mahakama mnaweka msukumo wote, kwa sababu tangu mmetoa hayo maamuzi ni muda mrefu na utekelezaji unasuasua, na unakiri kwamba kweli kuna changamoto, inaletwa changamoto kubwa hata nyinyi kwenye kutekeleza wajibu wenu.
Sisi kama mahakama, kama nilivyosema, kazi yetu kubwa ni kutafsiri sheria. Tukishafanya tafsiri, maana yake utekelezaji unabaki kwa mtu au taasisi ambayo inapaswa kufanya, hasa kwenye eneo la sheria. Mahakama ikishatoa maamuzi kuhusiana na sheria fulani kufanyiwa marekebisho au kuonekana haipaswi kuwa hivyo, basi jukumu inayobaki sasa linabaki kuwa la mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuhakikisha hiyo michakato ya kubadilisha sheria inaenda. Ingawa katika mikutano yetu na maeneo ambayo tunakutana na wadau tofauti tofauti, tumekuwa tunazidi kusisitiza juu ya kutekeleza hayo masuala ili maslahi mapana ya watoto yaweze kufikiwa.
Haya, nadhani nimekujibu vyema hapo Juliet. Nakushukuru sana. Ulizungumza mwanzo swala zima la uelewa wa wananchi na elimu kwa ujumla wake. Kuna watu ambao hata hawajui waanzie wapi na vitu kama hivyo. Pengine kuna nafasi yoyote nyinyi kama mahakama mnaendelea kusukuma elimu hii kwa wananchi? Tumekuwa tukiona na mahakama hizi na kuna wanaweka mpaka madarasa na vitu kama hivyo. Kwa upande wa hizi, kwa upande wenu hizi mahakama za watoto.
Sahihi. Kwa kwetu sisi tumekuwa tunafanya hayo madarasa, kuelimisha kwa namna mbalimbali, kwa sababu sasa hivi kama unavyofahamu mahakama imeenda dijitali kwa kiasi kikubwa. Kwa kumekuwa na uelimishaji kupitia njia za mitandao, lakini pia tumekuwa tunafanya uelimishaji hata ukija pale kwenye kituo chetu jumuishi, ukifika muda wote utakuta pale kunaonyeshwa matangazo ya maelekezo ya namna mtu anaweza kufikia haki zake. Lakini njia nyingine imekuwa kuja kwenye vyombo vya habari kama hivi na kuelewesha watu.
Kumradi tunayo simu ndio tena kwako hapo. Yohana kutoka Segerea, tafadhali karibu.
Asante. Hapa sasa ndio tunaona umuhimu wa wabunge wetu kwenye hili swali alilouliza Juliet, kwamba wao ndio watunga sheria na hii ilishatafsiriwa. Sasa ndio ujue mtu wanasubiri nini sasa wao kuleta miswada, kushinikiza hii. Kwa hiyo hii huwezi kuilaumu mahakama. Hii ndio tunaona watendaji wenye haki yao ya msingi ya kufanya jambo hili wamezembea tu, tunaweza kusema hivyo. Na nilikuwa nauliza kwa mfano sasa hivi hii sheria ya mtoto, na je, huyu mtoto akihusika kwenye matukio kwa mfano ya ujambazi, huyu miaka 17, 10 ngapi, 10 ngapi, anakuwaje katika kuwatenganisha yeye na ujambazi ule? Labda yuko na wenzake ambao ni watu wazima, watatu, wanne, watano. Hapa haki yake iko wapi ya msingi?
Asante sana. Haya, nafikiri tumjibu na Yohana, tutarejea
Sawa, shukran Bwana Yohana. Swali lako, watoto wanaokinzana na sheria, maana anakutwa kwenye ujambazi, huyo ndo anakinzana na sheria. Hasa akikutwa kwenye tukio kama hili la ujambazi, ana umri wa miaka 17, yuko na watu wazima. Kwanza utaratibu wa sheria ni kwamba kama mtoto atakinzana na sheria akiwa na watu wazima, manake atashtakiwa na watu wazima kwa sababu ya namna ya uendeshaji wa shauri, atapaswa kuwepo pale ili aweze kupata nafasi ya kuwahoji maswali na nini. Kwa hiyo atashtakiwa na watu wazima. Isipokuwa tofauti yake itakuwa atakuwa anawekewa utaratibu ule ambao umewekwa kwenye sheria ya mtoto kuhakikisha maslahi yake yanalindwa, kwa maana ya kwamba atafutiwa wakili kwa ajili ya kumwongoza, lakini pia kutakuwa na afisa ustawi wa jamii kwa ajili ya kumwelewesha na kumuongoza nini kinaendelea pale mahakamani na kulinda haki zake kama ambavyo angeshtakiwa kwenye mahakama ya watoto akiwa yeye pekee.
Ndio kunahitimisha kwenye swala zima la utoaji wa elimu tunaelekea ukingoni.
Sawa, nilikuwa nazungumza nasema kwamba tunajitahidi kutoa elimu kupitia mtandao, lakini pia tumekuwa tukitokea kwenye vyombo mbalimbali vya habari kama hivi tunavyofanya sasa kwa ajili ya kuelimisha watu, kwa sababu lengo watu wafahamu kwamba sheria ya mtoto ipo na serikali ilijitahidi kufanya utungaji wa sheria hii ili kuweza kulinda haki za watoto na watu wasiogope. Kwa hapa Dar es Salaam, kituo jumuishi Temeke ndio suluhu ya matatizo yote yanayohusu familia, watoto na ndoa. Kwa hiyo wakifika hapo watakutana na wasaidizi wa kisheria ambao watawasaidia kufungua mashauri yoyote wanaohitaji kuyafungua, wasipate changamoto wakakaa kimya wakati kuna usaidizi.
Asante sana Juliet, tuna takribani dakika 2, nisikuachie swala kabla hajazungumza na Watanzania hapa.
Labda pia tusaidie kwa sasa makosa gani hasa wanakutana nayo yanayokiuka haki za mtoto?
Kwa sekunde kadhaa, wakati una dakika moja kuja kuzungumza na Watanzania. Karibu.
Makosa ambayo yanakiuka haki za mtoto mara nyingi ni ya kwanza ya wazazi wenyewe kuangalia haki za watoto. Kuna wazazi ambao wanawafanyia ukatili watoto wao wenyewe, hayo ni makosa ambayo yapo sana. Lakini pia kumekuwa na makosa ya watu kuwaajiri watoto kwenye kazi ambazo hazistahiki kwa mujibu wa sheria kufanyishwa watoto. Yes, wanawafanyisha hizo zipo. Kuna watoto ambao wanafanyishwa shughuli za kuuzwa kwa biashara ya ngono, hayo makosa pia yapo, wanafanyishwa watoto. Lakini kuna watoto ambao wanasafirishwa, kuna kitu tunaita usafirishaji wa binadamu. Kuna watoto wanasafirishwa mpaka kutolewa nje ya mipaka ya nchi kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo makosa yapo mengi yanayokiuka haki za watoto, lakini sheria hii ipo pale na imeweka miongozo ya nini kifanyike ili kulinda maslahi ya watoto.
Kwa dakika moja zungumza na Watanzania hapo juu ya masuala mazima ya sheria hii, lakini na uwepo wenu mahakama za watoto. Karibu.
Sisi tupo mahakama ya watoto kama nilivyoeleza hapo awali, tunapatikana katika kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke ambacho kinajumuisha mahakama kuanzia mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya watoto na mahakama kuu ya Tanzania. Lengo lilikuwa ni kujadili tu masuala yote yanayohusu familia ikiwemo ya watoto. Na tupo pale, tupo tayari kuwahudumia. Yeyote anapata changamoto, afuate utaratibu uliowekwa na sheria. Kama ni shauri atafika pale, atasikilizana na ataamuliwa kwa ajili ya kupata haki.
Kimtandao hampo?
Tupo, tunapatikana, mahakama inapatikana popote mtandaoni. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kote utaandika tu Mahakama ya Tanzania au Judiciary of Tanzania, utatupata huko. Lakini tunayo website ya mahakama. Ukiingia tu mtandaoni ukaandika mahakama, siku hizi imekuwa rahisi, ukigoogle tu utaona pale website ya mahakama.
Nakushukuru sana Veronica kwa kufika.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana Juliet pia.
Shukrani, shukrani.
Asante sana. Asante sana mtazamaji ambaye umeweza kuamka nasi toka asubuhi, lakini asante sana kwa kutupigia simu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya YouTube na Facebook anwani ya ITV Tanzania. Tulibahatika kuwa naye hapa studioni Mheshimiwa Veronica Mtete, huyo akiwa ni hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya watoto Temeke. Tumezungumza masuala mengi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni sheria ya mtoto 2009 na wajibu wa mahakama katika kulinda maslahi mapana ya mtoto. Hatuna la ziada. Mimi ni Jacqueline Slim, mwenzangu ni Juliet Robert, na kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, asanteni. Taarifa ya habari marudi nafuata mtazamaji, tafadhali usiondoke.
Nipashe, pata nakala.